So Dakta, mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, shukran sana kwa kujiunga nasi na kama kawaida kutenga muda wako na mida yako kutegea kipindi cha Tamrini hii leo, ikiwa ni siku ya Jumatatu, tarehe ni 12 mwezi ni wa 9 mwaka 2022. Ni fahari yangu Gladys Mungai kukuletea kipindi cha Tamrini hii leo. Studioni tunao wageni wangu wawili tayari kudadavua masuala kuhusiana na safari ya Ikulu. Ndio mada yetu kwenye Tamrini hii leo, mpenzi mtazamaji, ambapo tutakuwa tunazungumza mawili matatu kuhusiana na yale ambayo yanatarajiwa na hasa hasa hatamu mbili za Rais Uhuru Kenyatta, awamu zake za mbili, jinsi alivyoongoza na matarajio ya Rais mteule Daktari William Ruto atakapokuwa anachukua hatamu hapo kesho. Pengine matarajio ya Wakenya na ahadi alizotoa tuzitarajie vipi? Karibuni sana Seneta. Tunaye Samuel Masaki ambaye ni mwanasiasa na mwaniaji wa kiti cha uspika katika kaunti ya Nairobi, na Mohamed, karibu sana kwenye studio za KBC, na naarifiwa kwamba baada ya muda si mrefu utakuwa unajiunga na wenzangu ambao wamekita kambi katika maeneo mbalimbali hapa nchini kuangalia taswira inakwenda vipi kabla ya siku ya kesho.
Salim.
Na tuanze hapa studioni hii leo. Samuel, nitakuwa naanza nawe kabla ama masaa ya kuhesabu, Rais mteule Daktari William Ruto anatarajiwa kuchukua hatamu za uongozi. Mwanzo mwanzo, pengine mtazamo wako kuhusiana na hili, na wewe ukiwa mheshimiwa kutoka pengine upande huo na kama mwananchi na kiongozi, matarajio yako ni yapi?
Kwanza ningependa kuwashukuru kwa mwaliko wenu na pia ningependa kumpongezi sana rais wetu wa tano Daktari William Samoei Ruto na pia naibu wake Bwana Rigathi Gachagua kwa kuwapongeza kwamba kwa kupata ile nafasi sasa ya kuweza kutuongoza sisi wa Kenya katika kile kiti cha juu zaidi. Tuna matarajio mengi sana na tuna imani mengi sana kwa sababu wao wametupatia yale wametupatia manifesto yao na tumeyaona, na kweli tunadhamini kwamba wanaenda kututekelezea yale yote ambayo walituahidi. Mambo mengi ambayo tumezungumzia kuhusiana na maneno ya kilimo ambayo pia tumeona ambayo ilikuwa imewekwa kipaumbele. Tunaona kuna ukosefu wa ajira wa vijana ambayo ni mambo ambayo tunaiona tungependa iwe miundo msingi katika hii serikali. Na pia kuna vitu mingi ambazo pia tunazungumzia ikiwemo yale tunasema SMEs. Kuna zile pesa ambazo pia tuliahidi, ile inaitwa Hustler Fund, ambayo pia tuna matarajio watakapochukua hatamu yao sasa kuanzia kesho, tutaweza kuona kwamba hizo pesa zitaweza kuwepo pia, wale vijana wale wanabiashara wataweza kupata hizi pesa ili kuweza kupata kufanya biashara na ili tuweze kusonga mbele kama nchi. Tuna matarajio mengi na tunajua wanaenda kutenda na yale yote ambayo walituahidi na tuna imani.
Naam, asante. Pengine nikimshirikisha Salim Mohamed katika swala hili, dakika za kuhesabu ama saa za kuhesabu, taifa la Kenya litashuhudia pengine utawala mpya wa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Kama pengine mwanasiasa na pengine mchanganuzi wa masuala ya kisiasa, kuna yale ambayo tayari umeshayaangalia ikizingatiwa kwamba uongozi ambao umekuwepo kabla na ule ambao utaanza hapo kesho, mtazamo wako ni upi kuhusiana na hili?
Shukran Gladys. Kwa hakika mwanzo nataka kutoa pongezi zangu kwa Rais Daktari William Samoei Ruto pamoja na naibu wake Mheshimiwa Gachagua. Matumaini ya wananchi ni mengi sana na makubwa zaidi ni kubadilisha hali ya uchumi wa nchi yetu na kuwawezesha wananchi waweze kumudu maisha. Mbali na hayo matarajio, kuna matarajio na ahadi nyingi zilizotolewa, mojawapo ikiwa ni Hustler Fund, ikiwa ni mbolea kuwa ya rahisi, na pia watu wa pwani tunatarajia kwa kuwa port tutarudishiwa wenyewe. Kama ulivyo mjulisha mwenzangu, mimi pia nawania uspika kule Lamu County. Kwa hivyo tuko katika hali ya kutaka kuboresha nafasi na pia kuwafanya wananchi wetu waweze kumudu maisha vile ipasavyo. Hivi sasa ukizingatia utaona kwa kuwa wananchi wako na shida nyingi nyingi sana. Hakuna mwananchi ambaye unaweza kuzungumza naye hivi leo asiwe anafuliza.
Ukitaka kumtumia mtu pesa atakwambia samahani, usitume namba hii, tuma namba nyingine. Hii ni dalili kubwa kuonesha kwa watu wako na shida. Kwa hivyo matarajio ni makubwa na yetu ni kumpatia nguvu rais na baraza lake la mawaziri pamoja na serikali za ugatuzi, county governments, na zaidi la muhimu tumwombee Mungu aweze kutimiza zile ahadi alizozitoa ambazo zitawezesha kubadilisha taifa letu.
Naam, asante sana kwa kauli hizo Salim Mohamed. Na kwa hivi sasa bendera ya Rais Kenyatta ni nyeupe na rais mtarajiwa amechagua kijani kibichi. Pengine kwa manufaa ya mtazamaji, umuhimu wa bendera hizi Salim ni upi?
Umuhimu wa bendera hizi kwa hakika ni kama nitumia neno la kizungu symbolic, ni kuonesha kwa kuwa kuna uninio uongozi umeondoka kwa mmoja umeenda kwa mwingine. Mbali na hivyo ni kujitambulisha kama rais kwa kuwa mimi bendera yangu kama tunavyojua, nafikiri kama sikukosea, Rais Moi bendera yake ilikuwa ni blue, na hawa wengine pia walikuwa na rangi zao. Kwa hivyo ni kujitambulisha na pia kuonesha kwa kuwa uongozi umeondoka kwa kiongozi mmoja umeenda kwa mwingine.
Naam.
Naam.
Pengine ungependa kuchangia katika swala hilo?
Nadhani ni kila rais pia ana matumaini yake na pia kuna vile anaweza serikali yake iwe tofauti na ile ingine.
Kwa nini pengine mkachagua kijani kibichi?
Hiyo ni swali zaidi ya kunifikiria zaidi sana, lakini kwa maoni yangu ni kana kwamba naona ni kama inaangaliwa kilimo kidogo na kuangalia pia ni mwanzo mpya, kwa sababu ile rangi ya ambayo inaonyesha kuonyesha kwamba kunaenda kuwa na mazao mengi pia katika ukulima.
Aha.
So labda ni kuonyesha tu kwamba ni tofauti na ile ambayo ilikuwa, kwa sababu kama angetaka angeendelea tu na ile ambayo ilikuwa ile ya nyeupe, lakini yeye ameamua atafute tofauti. So ni mambo ambayo tunaenda kuangalia, ni vitu mingi ambazo tunaenda kuangalia ambazo zitakuwa zimebadilishwa. Hata ukiangalia katika hiyo program ni tofauti na ile ambayo tulikuwa nayo katika mwaka wa 2017. So ni vitu mingi ambayo rais ambaye anakuja anaweza kuwa na matarajio mengi ambayo anataka iwe tofauti na yale ambayo yalikuwa nyuma.
Naam.
Yeah.
Gladys, na pia nikiongezea hapo kuwa watu wengi walitarajia pengine Rais Ruto atakuwa amechagua manjano kama rangi, lakini hii
Kama rangi ya chama.
ni kuonesha kwa kuwa yeye ni rais wa jamhuri nzima ya Kenya.
Naam.
Ndio kusignify hivyo.
Na pale ambapo kama anavyosema Samuel kuhusiana na masuala pengine ya kilimo, jana tumemsikia katika kaunti ya Meru akisema kwamba baada ya siku ya Jumanne atakuwa anachapa kazi vilivyo, na kusema kwamba hasa hasa bei ya mbolea kunradhi itakuwa inashuka.
Naam.
Na hapo kabla tumeshuhudia bei ya fertilizer ikishukishwa hata zaidi, na kumekuwa na kilio kwamba pale ambapo gharama ya maisha inapokuwa ikipanda, kilimo pia kimekuwa kwa kiasi kikubwa kama kizungumkuti hivyo, wakulima wakisema kwamba wanacholima kwa kiasi kikubwa pesa hazirudi. Mtazamo wako kuhusiana na pengine uboreshwaji wa kilimo cha Kenya?
Kwa hakika Gladys, kuna mambo mengi yanachangia suala hilo. Mojawapo ikiwa katika wakulima, ukumbuke kuna hawa wanaitwa middleman ambao pia husababisha bei za mbolea na vitu vingine ambavyo vinaenda katika kufanya ukulima kuwa ghali. Lakini la muhimu, ikiwa kuna mipango kabambe ambayo Rais mteule Dr. William Ruto alikuwa ameahidi na katika manifesto yake.
Nimechoka manze.
Katika manifesto yake pia alizungumzia swala hili kwa kuwa tutakuwa na uchumi bora, na tukiwa na uchumi bora utakuwa ni kuweka mambo sawa, hasa katika kilimo, katika afya, katika mazao na vinginevyo. Hili tunalijua kwa kuwa litafanyika, na tumpe nafasi kwa kuwa rais mwenyewe amesema ikianza Ijumanne baada ya kuapishwa tutaona kazi ikianza.
Naam.
Ukiangalia katika ile manifesto yetu ambayo tuliweza kuipeana mbeleni, tuliangalia kuna mambo mingi ambayo tulikuwa tumezungumzia katika kilimo na vitu ambazo tulikuwa tumezungumzia, tumeona kweli rais Amehakikisha kwamba inaenda kutimiza. Tulikuwa tumezungumzia katika kupunguza bei ya mbolea kutoka 6,000 mpaka karibu 2,500 ama 2,000 ili kuweza kusaidia wale wakulima ili kuweza kuboresha ukulima. Juu hatuwezi kuwa na ukulima kabla hatujapunguza bei ya yale ambayo zinatumika katika kama mbolea, na pia kupatia wale wakulima ile inaitwa guarantee minimum returns, kwamba wakati wanapanda zile kilimo yao itakuwa ni bora kwamba serikali inawapatia hakikisho kwamba yale chakula yao ambayo wanapanda itaweza kununuliwa na serikali, na apart na ile ambayo itatumika pia kwa kutumika katika nyumbani kupika, ama wale ambao wanatumia katika nyumbani, na pia kuna zile ambazo pia tunaweza labda tunaweza export nje. So serikali inaenda kuhakikisha kwamba itaweka hizo miundo msingi ya kusaidia wakulima na pia kuweka fedha ambazo wakulima wanaweza kwenda kukopa katika serikali ili kuweza kuboresha ukulima wao, na pia kupunguza bei ya vitu ya mifugo kama yale ambayo tunasema inaitwa animal feeds. Serikali inaenda kuhakikisha kwamba itapunguza bei yake ili wakulima wapate nafasi ya kwenda kuzipata katika, ama kuzinunua kuboresha ukulima. So ni mambo mingi ambayo tunaenda kuangalia katika ambayo zimewekwa kipaumbele katika kupunguza ile gharama ya vitu ambazo zinatumika katika ukulima. Na pia ameweza kusema kwamba ataenda kutoa wale, kuna wale ambao wanaitwa broker ambao mwenzangu amezungumzia, brokers ambao katikati ya soko ambao wanaharibu soko, wanaharibu bei ambayo zinatumika na wakulima. So hizo ni vitu ambazo tunaenda kuangalia napokuja mbeleni kwamba serikali inaenda kuweka miundo msingi ambayo inaenda kusaidia kweli kuboresha ukulima ili tuweze kurudisha uchumi wetu mahali ambayo ilikuwa wakati wa Kibaki.
Uchumi mahali ulipokuwa wakati wa Kibaki. Linajitokeza pengine swala la utozwaji wa ushuru katika biashara mbalimbali, na kunao wito kwamba katika kwa shirika la KRA kwamba pengine wazungumze na wanabiashara pasi na pengine na kuwazomea na pengine hata kufunga biashara. Matarajio yako kuhusiana na pengine jinsi ambavyo uchumi wa Kenya umekuwa ukifanya na pengine kwenda mbele, tunataraji pengine kutakuwa na mabadiliko ama unatarajia nini, Salim?
Taban Gladys, kutakuwa na mabadiliko, na mwanzo katika haya mabadiliko lazima tukumbuke jambo moja, kwa kuwa ile mindset, fikra za KRA vile wanavyokwenda kama ulivyosema, hususan hili swala la kuwafuata wafanyabiashara na kuwabandikiza kodi kubwa sana, hili lataka lizingatiwe. Tukitizama ndugu zetu Tanzania, Rais alivyoingia Suluhu, kitu cha kwanza aliwaomba Tanzanian Revenue Authority wawe na uso wa kibinadamu, wakenda wakikusanya hizi kodi, na sisi tunataka tuzingatie hizo. Biashara nyingi ukizitizama zimekwenda chini kwa sababu hawawezi kulipa zile kodi. Kwa hivyo sisi mabadiliko yatakuwako, na serikali ya Kenya Kwanza itahakikisha kwa kuwa inawatizama hawa wafanyibiashara ili kodi ile wanaolipa iwe ni wanaweza kuimudu na waweze kupata faida, ndio nchi ipate kuendelea. Ukitizama hivi sasa hivi wanasema circulation, mzunguko wa pesa hakuna, kwa sababu biashara zimeenda chini, biashara nyingi zimefungwa kwa sababu ya kulipa ushuru. Kwa hivyo tuna hakika kwa kuwa serikali wanataka biashara irudi kama vile ilivyokuwa. Hata mwenzangu amesema uchumi uwe kama vile Kibaki na zaidi ya vile ulivyokuwako, kwa sababu hiyo ndio njia ya kuweza kuinua wananchi wetu, tukawatoa kwenye hii hali walioko sasa ya umaskini na kuwa tuwapeleke, tuwaboreshe kama vile Kenya Kwanza tunavyosema bottom up, kutoka chini twende juu.
Umeamua kupigia sera, kupigia kampeni sera za bottom up, Salim.
Sikupigia kampeni, ni yale ambayo tulioahidi na yatatekelezwa.
Naam.
Naam.
Samuel Masaki, Salim anazungumza kuhusiana na masuala ya biashara, pengine akizungumzia kuhusiana na ushuru na jinsi ambavyo biashara zinapaswa pengine kuachwa zifanye kazi pia zikilipa swala la ushuru. Na tangia chamko la COVID-19 tumeshuhudia kwamba watu wengi walifutwa kazi, na mojawapo ya ahadi za Rais mteule William Ruto ni kwamba atatatua lile swala la ukosefu wa kazi hasa hasa miongoni mwa vijana. Sasa ikiwa asilimia ya watu ambao hawana kazi katika Kenya bado inazidi kupanda, Kwenda juu, pengine tutarajia nini kuanzia siku ya Jumanne?
Kwanza uchumi wetu ni mbaya zaidi na ni jambo ambalo linasikitisha sana. Ni vyema kama sisi tunaweza, kama vile tumesema ama serikali imesema, hii serikali ambayo inaingia mpya ya Daktari William Samoei Ruto, kwamba inaenda kuweka miundo msingi zaidi ambayo itaweza kusaidia wale vijana, kwamba kama una nafasi, kama unaweza fanya biashara, unaweza pata pesa, hiyo inaitwa Hustler Fund. Uchukue pesa kutoka kwa serikali ufanye biashara ili tuweze kuwa na circulation ya pesa. Kwa sasa hivi hatuna circulation ya pesa, na hata zile biashara ambazo zimekuwepo zimeweza kufungwa. Imetatanisha sana kwa sababu, na inasikitisha sana kwa sababu unaona wale wanabiashara wengi ambao tulikuwa tunaangazia ambao wangeweza kusaidia labda vijana kupata kazi zimeweza kufungwa, hizo biashara zimeweza kufungwa kwa sababu hao wanasukumwa sana na KRA kwamba lazima walipe kodi. Na kulipa kodi, unajua hauwezi sema tu unalipa kodi, lakini hauwezi elewa kwamba hakuna circulation ya pesa. Sasa unapata wale ambao wanaweza kuwa wanapeana nafasi za kazi wanakosa hizo nafasi za kazi kwa sababu pesa mingi ambazo wanatumia inabidi waende walipe kodi ili wasifungiwe biashara. Lakini katika serikali ya Kenya Kwanza tumesema kwamba tutaketi chini na ama wale ambao ni wahusika waketi chini na wanabiashara waweze kujadili kwamba iwe ni kwamba you give and take, si ni kana kwamba tu wewe unataka kuchukua tu unachukua, lakini hauwezi kuwa na wale mazungumzo ili biashara iweze kukuwa na growth ya biashara, kwa sababu saizi hakuna biashara ambayo inafanyika, uchumi umezoroteka, hakuna kazi, vijana hawana kazi. Lakini kuna matumaini mingi sana kwamba kuanzia kesho wakati rais wetu wa tano ataweza kuapishwa, kwamba vitu mingi tunaenda kuona zinaenda kubadilishwa, na hizo vitu ambayo ameahidi, ameshaanza kusema kwamba kama amesema wiki hii tunaenda kupunguziwa bei ya fertilizer, na pia tunaenda kuangalia pia mambo mingi ambayo itaenda kuwekwa wazi katika serikali kuonyesha kwamba serikali hii yetu ni ya wananchi, ni serikali ambayo wananchi walipigia kura na wana matumaini kubwa kwamba itaenda kuwatumikia.
Serikali ni serikali iliyopigiwa kura.
Kuongezea suala hilo la vipi tutamudu hawa watu ambao hawana makazi. Kwa hakika njia moja ni kuweka sawa au kuweka conducive environment ambao watu watakuja, wawekezaji waje waanzishe industries ambazo zile zitawapatia kazi watoto wetu, vijana wetu na wale ambao hawana kazi. Nafikiri kuna njia nyingi ambazo serikali itaangazia ya rais mteule, hususan hizi industries ambazo zitaweza kuleta ajira kubwa kwa watu wetu.
Naam. Unapozungumzia swala la Hustlers Fund, Masaki, hiyo ni mojawapo ya ahadi za Rais mteule William Ruto na vijana mwezi Juni katika uwanja wa Nyayo, na pale ambapo anazungumza na kusema kwamba atakuwa anawakujia mabwenyenye kwenda mbele, linajitokeza swala la kwamba sisi kama vijana tunafaa kufaidi na hizo pesa ambazo zimetengwa za Hustlers Fund na pia kama kina mama. Lakini mbinu gani haswa zitumiwe kubainisha kwamba kweli mimi pengine sijimudu na ninafaa pia pengine kufaidika na hiyo Hustlers Fund? Ni vipi ambavyo pengine mtaweza kuhakikisha kwamba wale ambao wanatarajiwa kunufaika na mpango huo ndio haswa wanaopata hela hizo?
Nadhani kuna yale mambo ambayo tumeweza kuzungumzia, na mojawapo ni kuunganisha vikundi. Kuna zile vikundi za community, kuna zile cooperatives ambazo ziko, kuna zile SACCOs. Hizi pesa hazitakuwa zinapeana tu, siwezi sema zitakuwa zinapeana directly kwa mtu. I think zitakuwa zinapeana kwa hizo vikundi. Sasa hizo vikundi ndio zinaweza kusaidia katika kukagua kwamba wale ambao wanapata hizi pesa ni wale ambao wanahitaji hizi pesa katika kufanya biashara na hizi kuweza kuwasaidia kujimudu katika kibiashara. Ndio maana tunasema kwamba wale vijana ambao wanahitaji ama wanaenda kujihusisha katika kuhakikisha kwamba wanapata hizi pesa, ni vizuri kwamba wajisajili na zile vikundi katika zile community zao. Kuna zile circles, kuna zile CBOs ambazo wataweza kutumika. Kuna mipangilio ambazo serikali inaenda kuweka ambayo itaweza kuonyesha kwamba wale ambao watapata pesa ni wale ambao wanahitaji, sio kila mtu tu ambaye labda mtu yoyote ambaye anaweza kuja kutoka labda ako na fedha akuje kuhujumu vijana. Hapana, tunahakikisha kwamba zile pesa
Ambazo zitawekwa zitatumika katika ile shughuli ambayo serikali inataka.
Naam.
Na pia kuna jambo la pili ambayo umeweza kuzungumzia ni jambo ambayo kwamba kuna mabwenyenye wengi ambao hawajakuwa wakilipa kodi, na hiyo ndio mambo ambayo serikali imesema kwamba, na serikali na rais wetu ambao amesema kwamba atahakikisha kwamba kila mtu ambaye anafaa kulipa kodi atalipa kodi, sio wale ambao ni wale matajiri pekee wanalipa kodi na wale maskini ndio wanaendelea kufinyiwa, wanaendelea kufinyiliwa chini, hao waendelee kulipa kodi na hao wengine waendelee kutajirika. Hapana, tunataka usawa, na ile ndio usawa, ndio kwa sababu tulichagua hii serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu itahakikisha kwamba kuna usawa wa kila mtu. Ule ambaye analipa kodi ni kila mtu, sio mtu wa juu na mtu wa chini alipi kodi, ili tuweze kuimarisha uchumi wetu, kwa sababu uchumi hauwezi kuimarika tu kwa sababu wale wa chini wanafinyiliwa na wa juu wanaendelea kusonga juu. Ndivyo.
Salim, naona una mshawasha wa kutaka kuchangia mada hii.
Katika hiyo Hustler Fund, ukumbuke mwanzo, jambo la kwanza lazima tuzingatie jambo moja.
Naam.
Lazima itapita parliament, itapita bunge na kutawekwa sharia ambayo itaipeleka ile Hustler Fund. Halafu hivi vikundi kama mwenzangu alivyosema vijipange kabisa, pesa hazitotolewa kiholela, na ukumbuke hizi pesa zitakuwa ni kama kwenye revolving fund ili zipate kuja kusaidia na wale wengine.
Naam.
Wewe ukishaanza biashara halafu pia umeendelea kibiashara na mwingine pia apate kufaidika katika ile ile Hustler Fund. Kwa hivyo hazitotolewa tu hivi hivi kama watu wanavyofikiria. Lazima kutakuwa ni mipango ya kisheria, na yale mipango yakifuatwa, hivi vikundi ambavyo vitakuwa vimetambulika kutoka county level mpaka tuje national level. Kwa hivyo si kitu ambacho kitafanyika kiholela. Shukran.
Si kitu ambacho kitafanyika kiholela. Salim, kama unavyosema, kesho Rais Kenyatta anatarajiwa kutoa ule uongozi na kumpokeza mdogo wake ama naibu wake ambaye ni William Ruto. Na pengine Masaki, serikali ya Uhuru Kenyatta itakumbukwa kwa kiasi kikubwa ajenda zake nne, masuala pengine ya afya katika swala la UHC, masuala ya miundo msingi na masuala hata ya kilimo na kwenda mbele. Pengine kuna yale ambayo mtakuwa mnaendeleza kutoka hapo, mkaona kwamba haya ni mazuri, tusonge mbele, tukamilishe ile miradi ambayo pengine imeachwa katikati.
Kuna yale ambayo tulikuwa tumepanga katika hatamu ya pili, ni kana kwa zile ambayo tulikuwa tunasema ni Big Four agenda ambazo hatukuweza kuzitekeleza kwa sababu kulikuwa na mambo mingi ambayo iliongezwa, kulikuwa na maneno ya siasa, kulikuwa na maneno ya BBI na maneno ya rege ambayo ilizuia kweli serikali ya hatamu ya pili kukosa kuweza kutimiza yale ambayo ilikuwa tumeahidi. Na ndio hapo ndio tunaenda kuanzia. Kuna yale ambayo tulikuwa tunazungumzia kuhusu maneno ya food security, na food security ukiangalia uchumi, ukulima uko ndani ya food security. Ukiangalia maneno ya manufacturing ambayo inaenda kusaidia kweli kuongeza ile nafasi za kazi kwa vijana. Ukiangalia kuna ile ambayo kunasema ni universal healthcare, ile ni kuboresha kuwa na hakikisha kwamba wananchi wote wanapata ile hali afya bora, kwa sababu wataweza kupata ile NHIF, kwamba kila mtu ama kila Mkenya atahakikisha ataweza kupata ile NHIF. Na hiyo ni mambo ambayo tunaenda kuzingatia. Yale muhimu ambayo tulikuwa tumeweza kusema katika hatamu ya pili tutaweza kushughulikia. Nadhani hiyo ndio ambayo tunaenda kuweka kipaumbele katika kwenda kuhakikisha kwamba tutabadilisha yale matarajio ambayo wananchi walikuwa nayo.
Naam, asante Salim, pengine nikikushirikisha katika swala hilo, miaka 10 ya Rais Uhuru Kenyatta, kuna masuala mawili matatu ya kujivunia. Mtazamo wako kama Mkenya, pengine utamkumbuka vipi na kwa masuala kama gani?
Kwa hakika mimi kumkumbuka au legacy ya Uhuru Kenyatta, naweza kukumbuka ni hii barabara ambayo alotufanyia ya expressway. Hili ni jambo ambalo la kupongezwa. Mbali na hayo, kuna mambo mengi ambayo yalihudumiwa katikati ya muhula wake. Kwa mfano universal healthcare kama tunavyojua ilikuwa iendelee mbele, lakini siasa ilihujumu swala hili, pamoja na ile katika mmoja wapo ya Big Four agenda ambayo ilikuwa ni housing. Wakati siasa ilivyoingia, mambo haya yalisahulika, lakini kwa muhula wote wa miaka 10 Tunaweza kusema ni hii barabara kimimi, kwa maoni yangu, kwa kuwa ndio ni jambo moja alilolifanya, kwa sababu ukitizama wakati wa Rais Kibaki tunaweza kumkumbuka kwa uchumi bora aliouweka katika nchi hii. Siwezi kusema hivyo kwa muhula huu wa Uhuru Kenyatta.
Hisia nzito hapo, huwezi ukasema hivyo kwa muhula wa Uhuru Kenyatta. Pengine Samuel, Seneta Masaki, utakumbuka miaka 10 ya Uhuru Kenyatta, pengine kuna moja mbili ambayo unaweza ukajivunia ukasema kama Mkenya hapa tulipata uongozi bora pengine.
Kwa muhula wa kwanza naweza kusema tulijaribu na tulifanya yale ambayo tuliweza kwa sababu serikali ilikuwa dhabiti. Lakini tukizungumzia muhula wa pili, naweza kukumbuka labda rais ambaye anastaafu kwa mambo kadhaa kama ile kuhakikisha kwamba labda tuliweza infrastructure tulijaribu kidogo, lakini uchumi umekuwa mbaya. Na vitu ambazo tulikuwa tunazungumzia tukijaribu kumweleza kwamba rais, wacha tuachane na maneno ya siasa kwanza, tu focus na maneno ya agenda ya serikali ya kuhakikisha tuna deliver the big four agenda. Hiyo ndio ingekuwa muhimu. Lakini tukianza kuangalia yale ambayo ni mbaya ambayo tunamkumbuka naye ni mingi kushinda yale ambayo ni mazuri. Unajua ni mzuri kusema ukweli. Yeah. Kwa sababu ameacha uchumi ambayo imezoroteka, vijana hawana kazi, ukosefu wa ajira kwa jumla, na pia ukiangalia hata ile relationship yetu ambayo tunayo na wale neighbors wetu pia haijakuwa mzuri. So ni vitu ambavyo tunaenda kuangazia kusonga mbele kwamba rais ambayo wetu ambaye anaingia, rais wa tano, atahakikisha kwamba tumehakikisha tutakuwa na uchumi bora na hatutaweka siasa katika vitu ambazo tunaenda kumzia katika kubadilisha uchumi wetu wa Kenya.
Asante. Una hisia kali hapo, sitaki kuendeleza maanake hizo ni kauli zako Seneta Samuel Masaki. Lakini tuende katika masuala ambayo anasema kuhusiana na uhusiano wa taifa la Kenya na jamii za Afrika Mashariki na hata ukanda wa bara Asia na mataifa mengine. Linajileta swala la usalama, na pindi tu Rais Kenyatta alipokuwa anachukua hatamu za uongozi mwaka 2013 tulishuhudia pengine shambulizi la duka la jumla la Westgate. Linajitokeza kwamba pasi na masuala kama hayo kumekuwepo na masuala ya usalama hapa nchini kwetu katika maeneo ya Rift Valley kule Tiaty, Baringo na hali kadhalika katika masuala ya kaunti ya Marsabit. Pengine katika kusonga mbele, serikali inayokuja izingatie nini ili pengine kuimarisha masuala ya usalama ndiposa pengine kila Mkenya aweze kuendelea na shughuli zake? Salim.
Asante Gladys. Nafikiria serikali inayoingia, jambo la kwanza ambayo itahitaji kulitizama kwa kina sana ni hili swala la hapa nchini, usalama ulioko kama ulivyotaja Marsabit na kwingineko. Itakuwa ni muhimu sana na kwa maoni yangu ni rahisi sana kulidhibiti swala hili, kwa sababu kitu kinachotakikana mwanzo tuondoshe ubinafsi wa watu walionao katika sehemu hizi ambazo zinatokezea hizi skirmishes ama tukiziita vita baina ya jamii fulani. Utakuta sana sana ni viongozi ambao husababisha masala haya. Ni uzuri kwenda kukaa chini na hawa wananchi na kukaa chini na viongozi wa sehemu hizo, wahakikishe kwa kuwa amani inapatikana. Jambo la muhimu, ukenda ukitizama kwa kina utakuta kuwa watu wenyewe chakula hakuna. Umaskini ndio unasababisha pakubwa, umaskini ndio unasababisha. Ikiwa watu watakosa chakula, ndio sababu zote huwa zinaleta kukiwa na njaa, ndio sababu husababisha hivi vita. Hiyo ni mojawapo. Pili ni kwa kuwa watu kuna interest fulani, kuna ninio fulani ndani yake. Ikiwa serikali itachukua mwelekeo, ukikumbuka wakati wa ni mwaka gani huo, wakati delegation ilivyokwenda ya kina marehemu Bonaya aliokuwa mbunge wa sehemu ile pia, ambao wakapata accident baadaye wakafa kwenye air crash. Walikuwa wanaenda kwenye ujumbe wa amani ambao ulikuwa zitaletwa jamii zote zikae chini pamoja wafanye amani na kupatikane amani. Na nina hakika tukili Chukua suala hili kwa uzito, tutapata amani katika sehemu hizi. Tukija kwenye sehemu za mipaka yetu, nitaomba serikali hii inayokuja watie maana sana, hususan mpaka wetu huku juu, tukiwa pamoja na Somalia. Tunajua hili swala la Al-Shabaab liko kule. Nataka serikali itizame kwa kina sana, kwa sababu pia pale kuna mambo ya biashara, kuna mambo ya interest fulani ambazo ziko. Tukili tackle kwa uzuri, tukili face kwa uzuri na kwa hikma na kwa usawa na kwa ukweli, nafikiri tutatatua. Sisi tu ni watu wa amani na nchi itakuwa na amani kuendelea mbele.
Nchi itakuwa na amani kuendelea mbele. Ndizo kauli za Salim Mohamed, mpenzi mtazamaji. Na kwa kuhitimisha, kwa sababu ya muda, Samuel, pengine ni kushirikisha katika swala hili. Tumeshuhudia taifa la Kenya likifanya uchaguzi wa amani na tukapigiwa tu heko katika hata mataifa ya kigeni na kuambiwa kwamba tazameni jinsi ambavyo Kenya ina umoja na amani wakati huu. Na pale ambapo Rais Moi alipokuwa anapokeza hatamu za uongozi kwa Rais mwenda zake hayati Mwai Kibaki, tulishuhudia katika uga huo wakisema kwamba yote yanawezekana pasi na Moi. Kesho ni siku muhimu sana, manake Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kuwasili katika uwanja wa Kasarani. Pengine mtazamo wako na kauli zako na pengine hata wito wako kwa Wakenya pale ambapo shughuli hii itakapokuwa inapokezwa mtu mwingine kuhusiana pengine na masuala ya amani na kuhakikisha kwamba shughuli hiyo inafanyika pasi na kutotatizika.
Kwanza ningependa kupongeza Wakenya kwa kudumisha amani kabla ya uchaguzi, tukiwa na uchaguzi na hata baada ya uchaguzi. Hii ni jambo ambazo ni jambo ambayo la kupatia Wakenya heko kubwa sana kwa kuhakikisha kwamba tumeishi kwa amani na tumefanya uchaguzi wa amani. Kwenda mbele, ningependa kwamba serikali yetu ambayo hii ya Kenya Kwanza ya kuhakikisha kwamba ama ihakikishe kwamba imeweza kujumlisha ama imeweza kuleta kila mtu pamoja, hata wale ambao walikuwa hawakuwa pamoja na sisi katika siasa, tuweze kuwakumbatia na kuambia kwamba wakuja pamoja, tujenge nchi yetu, tusonge mbele, kwa sababu hiyo ndio muhimu. Hatutaweza kujenga nchi yetu kama tutapokuwa na mambo ambayo yataweza kututenganisha. Tuhakikishe kwamba tumeleta wanasiasa wote pamoja, tumeleta wananchi wote pamoja ili tuweze kuboresha nchi yetu. Na jambo lingine ambalo ningependa kuzungumzia ni kuhakikisha kwamba ile administration ambayo imetoka ni kuhakikisha kwamba wamefanya hii transition ama hii handing over kwa ile roho ambayo ni ya uwepesi na ya usafi, ili tusiweze kupata kwamba kutakuwa na changamoto ambao wale ambao watapata nafasi ya kufanya kazi watapata ugumu wa kuhakikisha kwamba tumekuwa na transition mzuri ama kuhakikisha kwamba ile agenda ya serikali mpya iweze kuwa rahisi kueneza kwa wananchi wote. Ni vizuri sana kusema kwamba kuna yale matarajio ambayo wananchi wameweka katika hii serikali ambayo inakuja. Kama ni mambo ya afya, ni kuhakikisha kwamba yale ambayo yote tuliweka katika manifesto yetu ni kuhakikisha tumeimplement yote, yote kwa umoja, na pia tuhakikishe kwamba kuna zile ambazo tunasema ni tuseme kama ni ukulima. Ukulima hatutaweza kuboresha kama hatujaweza kuhusiana pamoja na wale ambao ni wakulima.
Naam.
Ni vyema kwamba tuhakikishe zile stakeholders wote ambao wako pamoja, wakulima wakalishwa pamoja na serikali, ili iwe rahisi kuweza yale maoni yao ambayo walikuwa tumezungumza nao imeweza kuidhinishwa.
Naam, asante sana kwa kauli hizo.
So ni vizuri kuhakikisha kwamba tumeweka hiyo maoni yao pamoja, wanabiashara, wakulima, wanafunzi, vijana, kuhakikisha yale yote ambayo tulizungumzia yametimizwa.
Asante sana kwa kauli hizo Seneta Samuel Masaki. Mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada, mimi nafunganya virago. Studioni tumekuwa nao wanasiasa Samuel Masaki pamoja na Mohamed Salim, wanapania inshallah kuwa maspika wa bunge ya Nairobi na bunge la kaunti ya Lamu. Mimi nafunganya mpenzi mtazamaji, nasema asante sana kwa utazamaji wako. Naitwa Gladys Mungai. Lucy Mwaura amekuwa mfasiri wetu wa lugha ya ishara na kuacha mikononi mwa mwenzangu Nisi Mano akupashe kwenye taarifa zetu za kitengo cha Lunchtime News. Endelea kutazama.